Nikwambie mzaliwa wa kwanza ni nani? Aina tatu za mzaliwa wa kwanza. Aina tatu za mzaliwa wa kwanza. Sasa hapa natamani kila mmoja unisikilize ili uweze kujua upo kwenye somo nalofundisha au haupo. Kama haupo kwenye hizi aina tatu, na kuombea ruhusa kwa Mwalimu Musa na timu, nikimaliza tu hizi aina tatu, nyanyuka na kalamu yako ukapumzike chumbani. Bwana asifiwe. Nibaki na wale ambao somo linafanya nini? Linawahusu. Haleluya. Aina ya kwanza mzaliwa wa kwanza ni ile tuliyosoma Kutoka 13:2. Nitakasie kila cha kwanza kwenye tumbo la mwanadamu na la wanyama. God is God of specifications. Mungu ni Mungu wa specification. Anampa Musa specification. Namba moja anasema lazima awe wa kwanza. Specific number 1. Wa kwanza, first kwenye tumbo. Namba mbili, lazima awe Mwisraeli. Kwa sababu sio kana kwamba Samaria hakuna firstborns, wapo. Wapo. Sio kwamba Rumi hakuna firstborn, wapo. Sio kwamba Babeli hakuna firstborns, wapo. Sio kwamba Uyunani hakuna firstborns, wapo. Lakini hawa nawazungumza lazima wawe Israel. Specification namba tatu, awe wa wanadamu au wa wanyama. Mungu anamtaka. Kondoo, njiwa, ng'ombe, ngamia. Ni mbuzi tu ndio alikuwa aletwagi. Ndio maana mbuzi kwenye Biblia kuna maeneo mengi sana wamemtenga mtenga. Na ndio maana kama mnafuata kitu kinachoitwa Illuminati au mmeshasoma vitu vinaitwa Freemasonry, achana hii ya mtu akifanikiwa kidogo anaitwa Freemason. Ile Freemason yenyewe ambao ndio wameasisi kitu kinaitwa NWO, New World Order, wale wanajitambulisha kwa kitu wanachokiita ram, beberu. Ndio maana kama mmeshachunguza kuna picha za Messi na limbuzi fulani hivi zinatembeaga sana kwenye mtandao, Messi na limbuzi fulani. Ukiona ile alama ya mbuzi, huyo mtu ni mpinga Kristo, yuko kwenye kambi ya Freemason, wanasalimianaga hivi. Ukiona hii alama ujue ndio wale watu wa njia ile. Kuna mtu ananielewa? Wao utambulisho wao ni mbuzi, beberu. Na kwa nini wanatumia beberu? Kwa sababu Mungu anawaita watu wa njia ile ni wamekombolewa kwa mwana kondoo. Kwa hiyo kondoo ni alama ya ufalme, alafu mbuzi ni upande ule. Kwa wale wanachukua kila kitu opposite. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipojua haya mambo itakuchanganya sana na utashindwa kuelewa. Ndio maana Biblia inasema iweni wajanja kama nyoka, lakini wapole kama nini? Kama hua. Ndio maana sasa hivi kwenye ulimwengu tunaishi ni riski kufollow kila kitu kwenye social media. Unaweza kuta umefollow sehemu ambako huwezi kuamini kwamba utatoka. Tuna watu wengi sana wanakuwa addicted bila kujua kwa nini wamekuwa addicted. Lazima ujifunze kuangalia katika ulimwengu wa roho. Hakuna kitu cha mwili peke yake miaka hii. Kila kitu kinaonekana mwilini lakini kina kazi rohoni. Anaweza akaja kama mchumba kimwili, rohoni agent. Akasema haki ya Mungu, Mungu amenipa, Bwana amejibu maombi, ana kazi nzuri. Kaa naye miezi miwili, kiroho chako chote flat. Bwana asifiwe. Aina ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya tumbo, womb. Bwana asifiwe. Mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nini? Womb. Sema womb. Sema womb. Womb ni nini? Tumbo. Womb ni tumbo linalobeba mtoto. Kuna matumbo ya aina mbili. Kuna tumbo ambalo linaitwa stomach. Kufundisha biolojia. Stomach ni tumbo linalobeba chakula. Kuna mtu ananielewa? Hilo linaloitwa stomach lina tumbo mbili. Kuna utumbo mkubwa na kuna utumbo mnene, mpana. Large intestine and small intestine. Ule utumbo mpana ndio unapataga changamoto ukiwa na stress, unapata vidonda vinaitwa ulcers. Kwa hiyo ukimuona mtu yote ana ulcers, kitu cha kwanza amebeba stress. Unanielewa? Ukisikia mtu ana ulcers, kitu cha kwanza amebeba nini? Stress. So Mungu amedesign tumbo likipata stress linatengeneza vidonda.
Au lisipotengeneza vidonda linatengeneza ugonjwa mwingine unaitwa constipation. Unajua kitu kinaitwa bawasiri? Unashindwa kujisaidia haja kubwa, na ukijisaidia inatoka kama mbuzi, vidogo vidogo, vikavu kavu. Hiyo ni bawasiri. Na ikizidi sana, kuna nyama huwa inatokaga kule nyuma, unaenda kufanyiwa minor surgery, wanairudisha ndani. Sasa kama hujadili na stress yako, ile nyama itatoka tu, watairudisha ndani, itatoka tena, watarudisha ndani, itatoka tena, watarudisha ndani, itatoka tena. Kwa lazima ushughulikie stressor. Sasa huko huko kwenye tumbo kuna utumbo ambao sio stomach, sio wa chakula, unaitwa tumbo analokaa mtoto, linaitwa womb. Bwana asifiwe. Kwa according to Mungu, chochote ambacho womb inakipokea kwa mara ya kwanza ni cha Mungu. Sasa nisikilize, sio cha Mungu kikishatoka, ni cha Mungu kuanzia kinatungwa. Hivi unanielewa? Ni cha Mungu. Kwa nini ni cha Mungu kuanzia kinatunzwa? Kinatakiwa kilindwe. Mama, unavobeba mimba ya kwanza usibebe kama mimba ni mimba tu. Ibilisi anaweza akajua kabisa huyu akizaliwa, kitendo cha kuzaliwa ameshaniponyoka. Anaanza tumboni. Unashangaa unaumwa ukiwa na mimba. Unaumwa. Bed rest mpaka mtoto anatoka. Alafu wengine wala huumwi. Unabeba mimba, unakula miwa, unakula uyoga, unakula ubuyu, unakula mchanga, unakula ni vyuma tu huli. Unasema hii mimba mbona iko fresh namna hii? Hana shida. Huyo wa Mungu hana haja naye. Ibilisi hana haja naye. Yule wa kwanza anaanzia ni wa Mungu kuanzia anatungwa. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye ndoa baba na mama, wakati mnafanya tendo la kutafuta mtoto wa kwanza, hamtakiwi muwe kikawaida. Inatakiwa muwe kiroho, kimaombi. Sasa kibongo bongo unashangaa baba kalewa, mama na maasira. Unashangaa katoto kanakuja kuwa katumishi kakali. Kana hasira, kanamjua Mungu, anamtumikia Mungu lakini kakali. Sasa unamjua mchungaji wetu wewe, we ukikrosi kwenye anga zake. Mchungaji vipi? Ni mtoto wa kwanza, lakini wakati anatengenezwa, alitengenezwa jamaa moja alikuwa cha pombe. Bwana asifiwe. Wanzuki umeshiriki kumtengeneza. Kuna mtu ananielewa? Sema womb. Ndio maana kwenye LGBTQAI++, hiyo jamii mnaijua eh? Mnaifahamu inaitwa LGBTQAI++, mnaijua eh? Ukibongo bongo watu wanakosa kusema mashoga na wasagaji, hamna kitu hapo. Ukisema mashoga umeongelea L, umeongelea G. Ukisema wasagaji umeongelea L. Zile QAI++ hujaitaja. Sasa ile community yote kuna watu wanaitwa transgender, wale ambao wana uwezo wa kubadilisha mwanamke akawa mwanaume kwa operation. Kati ya vitu wameweza kubadilisha, vitu vyote wanaweza, wameweza kubadilisha mpaka uume ukaenda kwa mwanamke na uke ukaenda kwa mwanaume. Kati ya vitu ambavyo Mungu aliweza hakuweza kuwaruhusu kufanya ni kubadilisha womb ya mwanamume iweke mtoto. Hawawezi, haiwezekani. Kwa nini? Ni Mungu plan, lazima mwanamke ndio amemwekea mechanism ya kubeba mtoto. Bwana asifiwe. Na kama unajua, kwani nikufundishe historia, mtu wa kwanza aliitwa Adam. Alikuwa mwanaume mwanamke? Mwanaume. Hawa akamtolewa kwake. Adamu aliitwa man. Man, sema man. Mungu alivyomtoa mwanamke akaitwa woman. Unafahamu maana ya woman? Maana yake is a man with a womb. Womb man. Woman. Kuna mtu ananielewa? Na kufundisha vitu vigumu kidogo eh? Yaani maana yake ni engine ya mwanaume, lakini tofauti wake ni kwamba amewekewa womb. Maana yake huyu mwingine hawezi kubeba mtoto, huyu ataweza kubeba mtoto. Kwa hiyo inaitwa man, huyu anaitwa womb man. Ndio maana kwenye kila herufi yenye mwanamke kuna mwanaume. Ukisema she kuna he humo ndani. Ukisema woman kuna man humo ndani. Bwana asifiwe. Ndio ujue hii kitu ya usawa wa kijinsia sio ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? It's not by God's design. Ndio maana kila inapopushiwa hiyo agenda inaleta madhara makubwa kuliko faida. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?